Habari yako mpenzi mtazamaji wa Mahanjumati, ni siku nyingine tena basi unakutana nami Zainab Isa kupitia kipindi pekee ukipendacho cha Mahanjumati, kipindi ambacho basi huletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni pekee inazalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Na leo basi mpenzi mtazamaji, kama unavyotuona tuko katika mandhari tofauti, tuko bado visiwani Zanzibar, na kama unavyoona tuko katika msimu wa Christmas. Kwa hiyo ni matumaini yangu basi hautatoka mbele ya runinga yako ujione mwenyewe pishi gani ambalo tuko nalo leo maalum kabisa katika msimu huu wa sikukuu. Alright, mpenzi mtazamaji, tayari tuko na Chef Peter hapa kutoka Serena ambaye atatutayarishia chakula chake kizuri kina jina very very good name, Fragrant Lemongrass Prawns.
Prawns.
Sawa, Chef Peter hapa atatuonyesha kwanza mahitaji ambayo tutatumia kwa ajili ya kupikia chakula hiki. Nikusihi tu tuchukua peni yako na karatasi uanze kuzinote kimoja kimoja wakati tukikuonyesha. Karibu Chef.
Asante. Hapo mbele yetu tuna mahitaji yetu, na pia ukitaka tutatumia hata recipe yake hiyo ambayo nitawasomea ili muweze kuandika.
Okay. Yes, tutaweka kimoja kimoja, yes. Okay.
Kwanza dish yetu, main dish yetu inaitwa fragrant lemongrass prawns, kamba wanaopikwa na mchaichai.
Okay. Chai chai.
Kwa hivyo kwanza utahitaji kamba medium size
Okay. Tuonyeshe.
ambao nimewahifadhi katika chombo changu safi kilicho na maji baridi sana.
Okay. Okay, natakiwa wakae yani kwenye maji ya baridi kabla ya ku okay.
Ukiangalia maji ya baridi ya barafu kabla, kwa sababu pia wanaharibika haraka sana ya, kwa hivyo lazima tuwahifadhi vizuri ya, ili wasiharibike.
Yeah. Okay. Sawa sawa. Kitu kingine naona kuna bata.
Alafu kuna siagi ambayo ni bata. Hii unaweza ukaitumia ama kama
Ukikosa hiyo?
ukikosa hiyo unaweza ukatumia mafuta mazuri ya sunflower.
Sunflower. Okay.
Kuna vitunguu ambavyo umevikatakata vizuri.
Okay. Garlic.
Alafu kuna kitunguu saumu, garlic.
Okay. Lime leaves.
Alafu kuna lime leaves. Lime leaves ambazo hizi pia tutazikatakata. Hii ni majani tu ya kawaida ya mdimu.
Okay.
Kwa hivyo tutazitayarisha zaidi ya hapo.
Curry leaves.
Pia hapa kuna curry leaves ambao pia tutazikatakata kwa urefu.
Okay. Okay. Lemongrass.
Alafu kuna lemon grass, mchaichai wa kawaida huo yenyewe.
Mchai chai. Okay. Ambayo ndio imebeba jina lenyewe la hichi chakula.
Kwa hivyo hii utakuta kwa mchaichai.
Okay. Kwa hiyo flavor yote utaipata kutoka kwenye mchai chai. Okay. Kuna chilies.
Alafu kuna chilies ambazo ni pilipili za muwasho, sasa zinawasha sana. Unaweza ukatumia zile ndefu ndefu ama ukatumia pia kuna vingine vichachawa.
Okay. Okay. Kwa mtu ambaye hatumii pilipili ni option, tunaweza tusiweke kabisa.
Kwa hii ni option, ukiwa uhitaji pia unaweza ukaweka kando, lakini chakula chako kama jina lake kitakuwa kina mchaichai.
Okay. Ukaiacha. Okay. Kita yeah, mchai chai. Mbona hapa una oats?
Oats hizi itakuwa mwisho kabisa maridadi, na hatutazipika sana kwa sababu zenyewe hata unaweza kuzila vile zilivyo.
Ah, yes, okay.
Kwa hiyo utazinyunyizia tu crunchy, usikie ile crunchiness.
Natakiwa ziwe crunchy. Okay. Okay.
Yeah.
Now lime.
Alafu kuna lime juice ambayo tutaitumia, lime juice tutaitumia kwa ajili ya kumarinate ama kuchanganya kwenye hizo prawns.
Okay. Kwenye prawns. Okay, sawa sawa. Sawa, na hiki chakula tunakipika vipi? Ni stir fry ama ni boiled ama ni vipi?
Ni stir fried kwa sababu kinachukua muda mchache sana, prawns inaiva haraka, kwa hivyo muda wetu wa kupika itakuwa ni mchache sana.
Okay. Yes. Mchache sana. Sawa sawa.
Yes.
Okay, basi mpenzi mtazamaji, endelea kuwa nasi wakati tunaendelea kuonyesha jinsi gani ya kuanza kupika pishi hili, ambapo chef atatuguide kitu gani kinaanza na process yote itakapokuwa inaendelea.
Sasa hapa tutaanza kwa kutumia kuchukua prawns wetu ambao tumewaloweka katika maji baridi sana, tuwaweke mahali ambapo tutaweza kuwa marinate.
Okay, kwa ajili ya marination. Hizi prawns kabla hazijatengenezwa, labda wafahamishe kwa wale ambao hawajui jinsi ya kutengeneza prawns.
Kwa hivyo hii prawns ikiwa hujatengeneza iko na gamba ambayo limefunika hii.
Okay.
Alafu tunatoa hilo gamba. Ukitoa gamba hapa juu hapajapasuliwa kama vile tumepasua. Imejifunika na hapo ndani kuna ile ambayo ni utumbo wake.
Okay.
Na hiyo huwa ina mchanga mwingi, lazima tutoe huo uganda, utumbo na tuisafishe na maji mengi.
Tutoe, yes. Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo katika marination mahitaji gani ambayo tunatumia?
Ndio. Kwa hivyo katika marination yake tutahitaji lemon juice
Okay.
ambayo ndio hii lemon juice.
Okay.
Alafu tutahitaji pia kitunguu saumu.
Ginger. Tuanze kuchanganya.
Hii utahitaji mahali ambapo ni pako wazi sana ili kukusaidia kuchanganya kwa urahisi.
Kuchanganya kwa urahisi, okay.
Kwa hivyo kama vijiko viwili vya hiyo, kwa sababu prawns wetu sio wengi.
Okay.
Tutahitaji kitunguu saumu, nachukua kiasi tu.
Kitunguu saumu. Okay.
Utahitaji pia tangawizi mbichi, kama unayo ya powder pia unaweza kutumia.
Tangawizi. Okay. Okay.
Kuna garam masala,
Okay.
hii inaleta ladha. Ukifikia hapo unaanza kuchanganya, unaichanganya vizuri.
Okay. Haiwekwi salt?
Kwa sasa hatutaweka salt mpaka mwisho mwisho, wakati tunataka tuikaange pale ndio tutaweka salt.
Okay. Aha. Okay.
Yeah. Kwa hivyo unaikagua vizuri, kama pengine kuna ingine ambayo utumbo ambao haujatoka kama hii hapa, tunautoa, unaweka kando.
Naito. Okay.
Kwa hivyo zote tunazikagua. Huu utumbo ukiuacha huwa una mawe. Kwa hivyo ukiwa umesha marinate unaiweka kando.
Okay. Okay.
Kwa hivyo kinachofuata ni kutengeneza ile sosi yake, kwa sababu wale wanaiva kwa haraka sana.
Okay. Kwa haraka. Sawa.
Kwa hivyo stir frying yake itakuwa in the lemon grass sauce.
Sawa sawa.
Yeah. Kwa hivyo tunaanza na kitunguu ambacho tutaki kaanga kwenye mafuta ama siagi.
Siagi. Okay.
Mimi huwa napenda kuchanganya kidogo.
Okay, for more taste, eh? Okay.
Yeah.
Smells nice.
Unasikia hiyo pia, harufu yake ni nzuri.
Yeah.
Unachukua vitunguu ambavyo umevikatakata vizuri, umevichop, unavipatia muda, sio moto mkali na sio mdogo, unavi sweat, kuvikaanga kwa muda mchache.
Chop. Okay. Okay.
Hapa pia tutaweka kitunguu saumu na tangawizi ili viendelee kuleta sosi iwe na ladha.
Kitunguu saumu. Okay. Na tangawizi. Sosi iwe na ladha.
Moto ukiwa mdogo, una uhuru wa kuongeza.
Okay. Na mara nyingi chef, chakula hichi watu gani labda wanapendelea zaidi?
Wazanzibari wanapenda sana kula chakula hichi, na ukiangalia hata viungo tunavyovitumia hapa ni vya Kizanzibari.
Okay. Okay, kwa mfano mgeni wa nje labda amekuja ambaye kwao hawatumii sana spices kama hizi lemon grass, sijui garam masala, wanakuwa wanakifurahia pia?
Wanafurahi kwa sababu wageni wetu kutoka nje mara nyingi wanapenda kujaribu vyakula vyetu, na utaona tukiwapikia hii wanakuwa wanapenda sana kujaribu jaribu.
Okay. Yeah. Okay.
Kwa hivyo akisikia ladha atakuuliza umeweka nini hapo?
Umeweka nini?
Kwa hivyo sisi tunawaambia vitu tofauti.
Ni njia nzuri pia kutangaza spices zetu.
Ndio.
Okay.
Kwa hivyo hapo unaona tumekaanga mchanganyiko wetu wa vitunguu saumu, tangawizi na vitunguu maji.
Kitunguu na kitunguu maji. Okay.
Alafu kutokea hapa tunachukua lemon grass.
Okay. Ambao unakuwa unaichop kwa?
Hii tumeikatakata kubwa kubwa, nataka pia ionekane.
Okay.
Kwa hivyo kuanzia hapa ni tuwe haraka kwa sababu vitunguu vyetu vimeshaiva.
Yeah.
Kwa hivyo
Kwa hiyo inachukua like seconds tu.
kama seconds tu hapo.
Okay.
Alafu pia tuna majani ya ndimu ambayo tutaweka.
Ya ndimu. Tuna chop au tunaweka yenyewe?
Hii tutaikata, hii tutakata kwa mfano wa strips. Utakuwa wenyewe pia unajitokezea vizuri. Hii tutaweka pale, tutachanganya vizuri.
Garam masala.
Tutaweka pia garam masala tena.
Okay.
Tutaweka chili kidogo.
Okay.
Hatutaweka nyingi kwa sababu wageni wengine hawataki pilipili nyingi kali.
Hawapendi pilipili kali. If it's getting too dry, tunaweza ku add like butter tena kidogo au?
Kwa hivyo hatutaweka butter sahihi.
Okay.
Hapa tutaweka majani kidogo ya curry leaves, lakini tutaweka pale tomato iliyokatwa katwa na kupikwa,
Okay. Huu ni nyanya tu ambazo zimekatwa katwa na kusagwa kisha ikapikwa yenyewe.
nyanya iliyo ndio
Okay. Ah, smells so nice.
unaweza ukaongeza hiyo nyanya kidogo, upate sosi nyingi kidogo.
Okay. Kupata sauce nyingi zaidi. Okay.
Juice yenyewe pia haitakiwe maji maji sana.
Yeah, stir fry usually inabidi iwe dry.
Yeah.
Okay.
Sasa hapa tunakuja kwa prawns zetu, tunaweka chumvi.
Okay.
Yeah, tunaweka chumvi kiasi.
Na kwa nini chumvi unaweka mwisho, chef?
Ukiweka kabla hapo, hii chumvi ina tabia ya kunyonya maji ama juice yote kwa chakula chako.
Ah, okay.
Ndio maana mara nyingi unapenda kuiweka mwisho mwisho.
Okay. Mwishoni kabisa.
Ndio.
Okay.
Hii unaweza kuweka tu kwa mara moja, hata hii juice tutaitumia tena, kwa hatutaitupa, tutairudisha pale.
Okay. Kuwekea. Okay.
Kumbuke ina limau hiyo pia.
Yes. Kwa hiyo taste yote tutakuwa tumeiacha pembeni.
Ndio.
Kwa hiyo hapa baada ya kuweka prawns, chef, inachukua labda muda gani ili ipate kuiva vizuri na kukolea vyote viungo?
Ndio. Kwa vile prawns zinaiva haraka, hapo unaiwacha kama dakika 3.
Okay.
Unaichanganya dakika kama 3.
Okay. Yaani inabidi wewe unaichanganya muda wote, usiiache tu yenyewe hivyo hivyo.
Okay, hutachanganya nini, lakini unaipatia muda mchache unachanganya, yeah.
Okay. Then unageuza. Okay.
Kwa sababu inaiva haraka. Kama sasa hii imekaa kama sekunde kama 10 imesha.
Yes. Tayari imeshaanza kuonekana rangi imeanza kubadilika. Sawa.
Unageuza upande mwingine ili nayo ipate pande kuiva.
Okay. Ipende kuiva. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona chakula chetu kinaendelea kuiva na chef amesema inaweza kuchukua kama takriban dakika 3 ili prawns ziweze kuiva. Kwa kuwakumbusha tu basi, mpenzi mtazamaji, unaweza kutufuata katika page zetu mbalimbali za social media. Kama Instagram tunapatikana kwa Zainab Issa _Mahanjumati na Facebook pia ni Mahanjumati, lakini kwenye YouTube basi unaweza kusubscribe kwenye channel yetu ambayo ni Mahanjumati Online. Tupate huko na utapata information mbalimbali kuhusiana na kipindi hiki cha Mahanjumati, lakini pia utaona vipindi mbalimbali ambavyo tayari vilishawahi kuruka kupitia kipindi hiki. Tupo ndani ya visiwa vya Zanzibar na leo tuko hapa Serena Hotel na Chef Peter ambaye anatutayarishia very beautiful dish ambayo natumaini basi mtaweza kuiandaa. Mwisho kabisa tukiwa tumemaliza kipindi hiki, mtakuwa mnajua exactly kitu gani cha kununua kwa ajili ya kukamilishia pishi hili. Nikusihi tu basi uendelee kuwa nasi uone jinsi gani tutakapomalizia pishi hili, lakini kwa sasa basi tupate mapumziko mafupi na tukirejea basi tutaendelea na dishi yetu ambayo anatutayarishia Chef Peter kutoka Serena Zanzibar. Bado tuko na Chef Peter hapa kutoka Serena Zanzibar na dishi yetu inaendelea kuiva, lakini niwakumbushe tu tuko katika msimu wa sikukuu, msimu wa Christmas na mwaka mpya, na kupitia basi kipindi hiki cha Mahanjumati utajionea mapishi mbalimbali ambayo tutayaonyesha kupitia visiwani Zanzibar kwa ajili yako mpenzi mtazamaji kuburudika, lakini pia kujifunza mapishi mbalimbali kutoka visiwani Zanzibar. Nikusihi basi usiache kuendelea kutazama vipindi vyetu mbalimbali ambavyo tutakuwa tukivirusha kila wiki kwa ajili yako mtazamaji katika msimu huu wa sikukuu. Naam chef.
Hapa prawns zetu zimechukua takriban kama dakika 3 4 hivi.
Yes.
Tuna ile juice ambayo Tumia kwa kumarinate, Marination yetu hatutaitupa sababu ina malimao yetu, garlic yetu, tangawizi yetu tunairudisha pale.
Kwa marination, yeah. Ina ladha yote. Okay.
Kwa hivyo hatujapoteza chochote.
Okay. Chef, if I may ask, kwenye kipindi cha sikukuu, wageni labda wakitembelea Serena, kitu gani zaidi wanapendelewa nacho zaidi?
Ndio. Ndio. Wageni wetu ambao wanatembelea mara nyingi wakati wa Krismasi huwa wanapenda kula seafood. Na ndio maana tuna specialize sana na mambo ya prawns hawa na wale kamba wakubwa ambao tunaita lobsters.
Okay. Okay. Jumbo. Oh, lobsters.
Lobsters pia ni aina ya kamba.
Okay.
Tuna base sana mapishi yetu ya flavor ya Kizanzibari, sababu hapo ndipo pia tunaweza tukatumia spices zetu nyingi.
Okay. Yes.
Ya. Hapa tumetumia chache tu, lakini tunazo nyingi ambazo tunazitumia kama karafuu.
Ni kweli, yeah.
Pia tunaweza tukatengeneza hata chai ya karafuu ya.
Yes. Karafuu.
Kwa hivyo vitu kama hivyo wageni wetu huwa wanapenda sana.
Okay. Okay.
Kwa sasa unaweza kuona hapa chakula chetu kiko tayari, lakini kuna stock ambayo tutaongeza.
Kiko tayari. Kinaanza. Okay.
Hii ni ya samaki, stock ya samaki ambayo pia inaongeza ladha yake.
Okay, hii ni ya nini? Ah, stoki ya samaki. Ladha. Kwa mtu wa nyumbani labda ambaye hajui jinsi ya kutengeneza stock, kwa haraka haraka tu kumfahamisha.
Stock ya samaki huwa inatengenezwa kutoka na mifupa ya samaki.
Okay.
Unaosha vizuri, weka kwa sufuria yako, alafu weka maji, fungulia moto mdogo, inaiva pale kama masaa 2 ya.
Okay. Ah, okay.
Ukiwa unataka kuweka mboga mboga kama celery, leeks, ni kama supu ndio.
Yes. Yaani ni kama supu ambayo inatoka ndani ya miba samaki. Okay. Now chakula chetu kiko tayari, okay?
Kwa hivyo kutoka hapa tunaanza kuondoa kila ambacho hatukihitaji, naweka kando ya,
Yes. Kitu cha muhimu sana jikoni hicho. Kitu ambacho unahitaji unaondoa ili upate nafasi ya kuendelea kuprepare vitu vingine.
ndio.
Okay. Kwa sasa hivi tutaanza kuprepare wali.
Tunaanza kupepea wali.
Okay.
Uzuri ni kwamba wali wetu tumeshaupika tayari, uko tayari, lakini wali huo unachukua muda mchache kuiva na ni rahisi.
Okay. Okay.
Unaosha mchele wako, unaweka kwenye sufuria.
Yes.
Ukitaka kukaanga kwanza unaweza ukaukaanga, alafu unaweka maji.
Kakanga, yes.
Maji yenyewe kulingana na mchele, unapima kidole chako namna hii, hiyo maji kutoka hiyo level ya mchele mpaka hapo, unafunika mchele wako, unahesabia.
1 inch. Yeah. Mpaka hapo, yes. It's a new trick umejifunza leo kutoka kwa Chef Peter wa Serena.
Ndio. Kwa hivyo tutachukua sahani yetu ili tuweze kutoa chakula chetu.
Okay. Okay.
Hapa mbele yetu pia sijawaambia awali, lakini hii chakula pia kinaenda vizuri na kachumbari.
Okay.
Kachumbari huwa ni mchanganyiko, kachumbari aina nyingi. Wengine wanapenda kuweka pia hata matango ni, lakini ile yetu ambayo tunatengeneza mara nyingi tunaweka kama vitunguu hapo, pia tumeweka matango, tumeweka nyanya, tumeweka kitunguu kidogo, alafu tutachanganya pia na pilipili kidogo kwa wale wanaotaka.
Yes. Nyanya kidogo. Okay. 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 Okay.
Pilipili kidogo tu, isiwashe sana kwa sababu ibalance na huku.
Sawa sawa.
Halafu kuna mafuta olive oil.
Hizi oats tusizisahau chef.
Hii itakuja mwisho kabisa.
Mwisho kabisa. Okay.
Hii ni mafuta ya olive oil ambayo unaweza ukaitumia kwa kuleta ladha yako ya kachumbari.
Okay. Ladha. Okay. Yeah.
Unaweka kama vijiko viwili vitatu.
Unaweza kusubstitute kama mtu hawezi kupata labda olive oil.
Olive oil unaweza ukatumia mafuta mazuri ya mahindi, ni mazuri, lakini kama umekosa ya mahindi pia hata sunflower oil is good sababu ni light, ni mepesi.
Badili yake. Ah. Okay. Okay. Okay, ni mepesi, yeah.
Yeah. Hapo unachanganya na chumvi kidogo.
Chumvi, okay.
Hichi
Kikombe.
kikombe kwa ajili ya kuserve chakula mchele wetu hapa ndani.
Okay.
Tutaumba umba, tukiweka hapa utaumbika kwa umbo la duara ili lizidi kupendezesha.
Okay. Okay. La duara. Kuvutia. Okay.
Kwa hivyo unaweka mpaka kijae, unaufinyilia ili ushike vizuri umbo hilo. Unaweza ukatumia Umbo lolote ama chombo chochote kile unachokifurahia mwenyewe.
Yes. Okay.
Kwa hivyo hapo hiyo portion inatosha.
Okay.
Una upindua namna ile pale, alafu unaondoa.
Wow.
Kwa hivyo mchele wetu umechukua umbo la hiyo la duara.
La duara.
Hiyo naweka kando. Kwa hivyo kilichobaki ni kuchukua oats yetu ambayo tumeiwacha mpaka mwisho, tutaichanganya.
Tuchanganya kwenye prawns.
Tutachanganya hapa.
Okay.
Hiyo hata usipoipika tunataka ionekane.
Okay.
Na ni kidogo tu. Utakuta prawns yetu haina mchuzi mwingi, lakini ikiwa unataka mchuzi mwingi pia unaweza ukaongeza mchuzi, stock yako pale ika.
Yes. Okay.
Kwa hivyo tunaweza tukaongeza.
Okay.
Kwa hivyo hapa tunarudia ile stock yetu. Hii ni stock ya samaki, na hawa wenyewe kamba ni jamii ya samaki,
Okay. Yes, jamii ya samaki. Kwa ladha inakuwa ni hiyo hiyo.
ladha ni hiyo hiyo. Okay, wengine wanapenda pia kutumia stock ya kuku.
Okay.
Pia unaweza ukatumia stock ya kuku.
Haitabadilisha ladha ya kwenye prawns?
Prawns ina ladha ya nguvu, kwa hivyo itashinda ile ladha ya yes.
Okay. Itashinda nani ya chicken. Okay, sawa.
Kwa hivyo ukiangalia katika prawns wetu wana curry leaves, mvuje, lakini sana sana nyingi ni lemon grass, kwa sababu hiyo ndio tulikuwa tunataka mchaichai.
Yes. Lemongrass, mchaichai.
Nataka taste yake iwe inasikika sana.
Chef, kwa mfano mtu ambaye hana labda prawns, anataka kupika same dish lakini badala ya prawns atumie kuku.
Unaweza ukatumia vile njia hiyo hiyo, lakini unaondoa prawns unaingiza kuku.
Inawezekana? Okay, naweka kuku. Na kwa kuku labda iwe boneless.
Boneless ndio itaiva haraka na pia itakuwa pia hata katika sahani inaonekana maridadi.
Okay. Okay. Sawa.
Kwa hivyo kutoka hapo chakula chetu kimeshaiva kabisa kabisa.
Okay. Okay. Kama ulivyoona basi mpenzi mtazamaji, na natumaini ni kwamba umefuatilia vizuri kuanzia mwanzo mpaka kipindi tulichofika sasa hivi. Lakini kwa yule ambaye basi amejiunga nasi kwa muda huu, tuko Serena Zanzibar, tuko na Chef Peter ambaye ametutayarishia fragrant prawns with lemongrass, yani huu ni mchaichai, na pishi hili basi ni stir fry kama ulivyoona jinsi tulivyoliandaa, na tuna serve pamoja na wali. Lakini pia unaweza kufuatilia page zetu za social media kama vile Instagram ambayo ni Zainab Issa _Mahanjumati, na utakuta recipe hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Pia unaweza kutembelea YouTube channel yetu ambayo ni Mahanjumati Online, na pia utakuta kipindi hiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Ukiangalia vizuri chakula chetu sasa kimekuwa tayari, na ukitaka pia uki garnish unaweza kutumia vile viungo ambavyo umepikia ndani, kama hiyo ukaikata kama vile ulivyotumia kiasi tu, sio lazima ionekane nyingi.
Okay. Looks nice. Garnish side. Umepikia ndani. Okay. Okay.
Huu ni mdimu, alafu na hii ni curry leaves. Hizi zinaliwa hata mbichi, unaweza ukazila hata mbichi, kaweka pale.
Okay.
Na pia kuna coriander ambao inaenda vizuri pia kwa prawns wetu kwa kugarnish.
Coriander. Garnish, yes. Okay.
Kwa hivyo hii tunaiweka vile unavyotaka hapo juu yake kidogo tu,
Okay. Thank you, chef.
na dish yako itakuwa.
The dish looks so exotic and nice and it smells fantastic. I hope utajaribu kupika chakula, trust me, in this holiday. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyoona dish yetu ametutayarishia Chef Peter hapa ni very exotic na it smells so nice. Ni matumaini yangu basi utaweza kufuatilia vizuri recipe hii na kuweza kupika nyumbani kwako na ukafurahia na familia yako katika msimu huu wa sikukuu. Ni kitu ambacho kipya, kina flavor sana, ni viungo ambavyo tunavyo Tanzania, Zanzibar yetu hii. Kwa hiyo nikusihi basi uweze kufuatilia vizuri recipe hii, uweze kuandalia familia yako katika msimu huu wa sikukuu, ambapo basi sio vibaya ama ni vizuri zaidi kuwatayarishia kitu cha kitofauti kabisa katika msimu huu wa sikukuu.
Once bitten and twice shy. I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me?
Mtazamaji, kama unavyoona meza yetu iko tayari, tuko na chakula ambacho tumetayarishiwa na Chef Peter kutoka Serena Zanzibar. Na leo basi hapa Serena tumetengeneza recipe hii ambayo inaitwa fragrant prawns ambao wamewekwa na lemongrass, yani mchaichai. Kwa kifupi tu unaweza kusema kwa wale ambao basi ndio wamejiunga nasi muda huu, mahitaji ya kutayarisha chakula hiki ni kama ifuatayo. Tulikuwa na prawns ambao chef alituambia kwamba inabidi wakae kwenye maji baridi ili wasipate kuharibika. Kwa hiyo baada ya hapo wale prawns walikuwa wameandaliwa kwa kutolewa magamba na ule moyo wake wa katikati. Kisha prawns hawa tuliwa marinate kwa kuweka kitunguu saumu, tangawizi pamoja na ndimu. Na kisha chumvi tuliweka mwisho kabisa kabla ya kupika hawa prawns, kwa sababu chef alituambia chumvi hii tukiweka mwanzoni inakuwa ina tabia ya kunyonya maji, kwa hiyo hawa prawns wanakuwa kwa dry. Kwa hiyo cha kuchanganyia basi tunaweka ni ndimu, kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Baada ya hapo basi tulikuwa na pan ambayo ndio tulianza kupikia chakula hiki, na kwenye pan chef aliweka siagi pamoja na mafuta. Baada ya hapo basi aliweka kitunguu saumu, tangawizi na garam masala. Akakaanga vizuri, kisha tukaweka vitunguu maji ambavyo ni chopped. Na baada ya kuwa viko tayari basi tuliweka prawns hawa na tukaweka herbs mbalimbali kwa ajili ya kuongeza harufu nzuri katika chakula hiki. Na herbs zenyewe basi kama unavyoziona, tuliweka curry leaves, na baada ya hapo basi tukaweka mchaichai wenyewe ambao chef aliukatakata, lakini pia tukaweka majani ya mti wa mdimu. Na majani hayo basi tuliyachop ama tunaweza kusema tuliyakatakata, na majani hayo ambayo tuliyatumia kuweka humu tuliyakatakata vipande vidogodogo ili viweze kuchanganyika vizuri katika chakula chetu na kuongeza ladha nzuri katika hii prawns. Kisha chef alichanganya nyanya ambazo alitutaarifu kwamba nyanya zile zilisagwa na baada ya kusagwa zilipikwa kwa ajili ya kupata hiyo sosi nzito ya kupikia ndani ya chakula hiki. Baada ya kukaanga prawns vizuri na kuiva, tukaweka na nyanya, kisha tukaacha iendelee kuiva mpaka ikaukie. Na alitufahamisha kwamba ili utake kupata mchuzi, yani isiwe kavu sana, unatakiwa kutumia fish stock. Hii fish stock ni kama supu ambayo kwa haraka chef alitutaarifu kwamba jinsi ya kuandaa ni kwamba unachukua miba ya samaki, unaweka maji, chumvi, unaweza kuweka na vitunguu maji kidogo, kisha ukachemsha kwa moto mdogo mdogo kwa takriban masaa 2 ili kupata ile supu kabisa ambayo inatoka ndani ya miba ya samaki. Mpenzi mtazamaji, na mpaka hapa basi ndio tumefika mwisho wa kipindi hiki cha Mahanjumati kwa siku ya leo. Ulikuwa nami basi Zainab Isa kwa muda wote wa nusu saa, ambapo leo basi tulitembelea visiwani Zanzibar, lakini katika hoteli ya Serena Zanzibar. Na kipindi hiki basi huletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Na matumaini yangu basi utakuwa umeburudika, lakini pia kujifunza pishi ambalo tumeliandaa leo kutoka hapa Serena na Chef Peter kutoka Serena Zanzibar. Pia katika YouTube tunapatikana Mahanjumati Online. Nenda ka subscribe ujionee mwenyewe vipindi mbalimbali ambao tayari vilishawahi kuruka kupitia kipindi hiki cha Mahanjumati. Mimi nikutakie wewe mpenzi mtazamaji sikukuu njema, na endelea kufuatilia vipindi vyetu vya Mahanjumati kujifunza zaidi na kuburudika kupitia visiwani Zanzibar, ambapo tuna special program kwa ajili yenu katika msimu huu wa sikukuu. Sikukuu njema.
Rocking around the Christmas